Waliotubu, hakuna waliotubu wakakosa. Wakutane na nguvu zako, wakutane na toba, wakutane na neema yako Bwana. Ukirehemu, ukirehemu Bwana, neema yako itasimama. Ukirehemu Bwana, tutaona mafanikio. Ukirehemu Bwana, tutaandika upya. Damu yako inalinda, damu ya Yesu inalinda. Tunaishuhudia damu ya Yesu katika ardhi, tunaishuhudia damu ya Yesu katika ardhi. Nguvu za kimungu zigabane mishipa anga hili.
Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Lebabas nikiwa hapa Ngerezi kwenye kata ya Sokontu wilayani Arumeru mkoani Arusha. Tukio ambalo nimekuja kuripoti hapa ni taarifa ya huzuni na majonzi kwa familia ya kijana anafahamika kwa jina la Goodluck Keveli. Yeye ameuawa siku tatu zilizopita kwa kukatwa kichwa chake na kutenganishwa na kitu kinachodaiwa kuwa na ncha kali kwa maana ya panga. Japo kichwa hicho hakikuanguka na kuondoka kwenye kiwiliwili hicho, inaelezwa kwamba kilikuwa kikining'inia upande wa nyuma wa kiwiliwili chake. Taarifa ambazo zinaelezwa na watu ambao walifika awali kwenye eneo la tukio wanaeleza kwamba marehemu Goodluck alikutwa kiwiliwili hicho kikiwa tayari kimekatwa kichwa hicho, na baada ya kufika hapo wakatoa taarifa polisi. Tupo na viongozi wa serikali ya mtaa kwa maana mwenyekiti wa kijiji na wa kitongoji ambao wao watatueleza kwa namna ambavyo walifika na kuona tukio hilo na wanatoa wito gani sasa katika eneo hili ambapo matukio ya namna hii yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas.
Mimi naitwa Julius Mungas Santile, mwenyekiti wa eneo hili. Nilipofika saa 4:30 nilitoka mjini, baada ya kukaa kidogo nikasikia kilio muda wa saa 5 kamili Usiku.
usiku.
Nikakimbia nikatafuta mahali kilio ilipo, nikafika maeneo hapo nikamkuta bwana Goodluck amelala hapo chini kwenye kona pale karibu na nyumbani kwake, si mbali sana. Tukakuta amelala hapo, tukawapigia polisi. Polisi wakatokea kuja, wananchi wakaanza kuleta taharuki, nani kaua, nani kafanya nini, wengine wakaingia milimani kila mahali, lakini hawakufanikiwa jambo lolote. Lakini wananchi baada ya siku moja, wananchi walinipigia simu muda wa saa 2 nikiwa sokoni kazini kwangu, wakaniambia mwenyekiti, naomba ufike hapa, kuna jambo tumeligundua. Nikawaambia kwamba kuna jambo, naombeni basi utulivu, nitafika alafu tuzungumze. Nikakutana nao watu 12 katika nyumba fulani pale ya familia pamoja na familia. Nikawakuta kama wana hasira. Wakasema marehemu mke wake anasema kwamba wakati alipokuja saa 4:30 alikuja na banzi na nguzo moja. Akasema kwamba, nikamwambia mume wangu unaenda wapi tena? Akasema narudi hapa, kuna mtu ameniita. Akasema hakumuona tena. Baada ya dakika 10 kasikia kilio. Ndio sasa kakuta mauti yametokea. Kwa hiyo wale watu wakawa wanasema kwamba wanamuhisi yule, kwa sababu yule waliokuwa wanamuhisi yeye ndio mtu wa kwanza kufika, akakuta marehemu amekata roho. Akasema akamkuta marehemu akikoroma kama ng'ombe vile anakata roho. Baadaye nikamuita bibi, bibi akalia, tukamchukua. Na polisi walifika maeneo haya, walikuja polisi yule akata akamchukua marehemu tukampeleka polisi kule Tengeru, hatimaye baadaye tukampeleka mochwari.
Kwanza mlipofika eneo la tukio mmemkuta marehemu ameuawa kwa kitu gani na katika mazingira yapi?
Inachoonekana ile ni panga. Ile ni panga kwa sababu alikatwa hapo kutoka kwenye taya hapa. Ikabaki sehemu kidogo nyama inashika, koronoo iko nje. Ndio naona kama amepigwa moja. Ndio.
Kwa ni kama kichwa kilikuwa kinaning'inia.
Kinaning'inia ndio. Akijatenganishwa kabisa kuna nyama inashika kidogo. Ndio maana kama umeona kwenye kaburi kwamba limekaa hivi, tumejitahidi kuliweka vizuri kwa sababu hamna tena mawasiliano.
Okay. Kwa baada ya hapo, kwa maana ya polisi mlichukuaje jukumu la kuwafahamisha na walifika baada ya muda gani na walichukua hatua gani wao polisi?
Kiukweli nashukuru kwa sababu polisi, nilimpigia mtendaji wa kata akampigia polisi. Baadaye kwa sababu na namba yake kama mwenyekiti nikampigia yule askari wa kata, katokea anakaa mwishoni. Lakini alichukua kama dakika kama lisali moja kwa sababu ni mbali na ni sehemu. Kwa hiyo alipofika basi akatupa ushirikiano. Akasema nawapigia wale wa gari lakini naona sisi tuchukue mwili. Tukachukua gari ya kijana mmoja wa hapa nyumbani tu hapa, tukambeba tukapeleka mwili. Kwa hiyo polisi walitupa ushirikiano na kesho yake walikuja kuendelea kuchukua upelelezi, na hata kesho kuna watu wanahitajika polisi kwenda kuendelea kusema wanachojua, hasa hao wanaosema swala la banzi wanahitajika waripoti polisi kutoa maelezo ili polisi waweze kukamilisha upelelezi wao.
Labda kijana huyu alikuwa ni kijana wa namna gani? Alikuwa anajishughulisha na kitu gani?
Ni kijana ambaye ni mwendesha bodaboda. Kuna kipindi ana bodaboda anajishughulisha kulima na kufuga.
Kwa ni kijana ambaye unaweza kumtafsiri wa namna gani? Kijana mwema.
Namtafsiri kwamba alikuwa ni kijana mwema asiyekuwa na shida. Saa nyingine anaweza akanywa pombe lakini hana shida na mtu yoyote, lakini sio kijana ambaye labda ni mwizi wala nini, hapana, ni kijana mzuri.
Kwa jina langu naitwa Lot Sareyo, ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Ng'iresi kilichotokea tatizo. Hili tatizo hili mpaka sasa hivi upelelezi unafanyika kwa sababu haijapatikana ukweli ilitokea tokeaje. Unajua sisi tumeitwa ghafla saa 5 usiku kwamba kuna tukio mbaya imetokea, na ikabidi tukimbie tufike, tukakuta mtu tu ameshalala. Tukauliza ni vipi, nini hii? Basi watu wakaanza kuwa na maneno mengi tu, lakini si imetokea. Na mpaka sasa watu wako ndani kwa kufanyika upelelezi na usalama.
Na wangapi labda wanaoshikiliwa kutokana na tukio hilo?
Wanashikiliwa sasa hivi, wamekamatwa wengi, lakini wamebaki wawili. Wawili. Jana wamesomba watu kwenda kuandikisha na waelezee kwamba walikuwaje mwanzo kule alikokuwa anakunywa pombe na kufuta mabangi yao, vitu kama hivyo. Kwa hiyo jana walikuwa huko na wengi wawili wamelazwa ndani kutoka usiku huu wa leo, lakini juzi wamepelekwa wengi. Kwa hiyo nafikiri taarifa kamili huko mbele kati ya leo na kesho itakuwa imepatikana.
Okay. Nyinyi ni watu wa awali kabisa kufika katika eneo la tukio. Mmemkuta marehemu yuko katika hali gani?
Tumemkuta ameshakufa. Amelazwa tu, amenyoshwa. Basi
Inaelezwa kwamba alikuwa amechinjwa.
Na amechinjwa kabisa. Amechinjwa tena, kama ni panga ni panga kali sana. Ana imepita hivi. Kata shingo ikabaki inalala tu, lakini basi amekata koromeo na kila kitu.
Kwa kitu kilikuwa pembeni.
Alikuwa na kichwa yake tu maana haijatoka.
Hili ni tukio la ngapi kwenye kijiji hiki cha Ng'iresi?
Nafikiri tukio iliyofuata ni yule mjilisti. Lakini mjilisti yeye kama tunavyofahamu alipata tatizo la akili kuharibikiwa. Basi ikaja amechanganyikiwa, akatoroka watu usiku, akapanda milimani huko. Basi kwa hiyo hatujapata kamili kamili kwamba ilikuwa kwaje, lakini imetokea.
Kwa majina yangu mimi naitwa Simon Emmanuel Meyan, ni mchungaji wa kanisa la KKKT usharika huu wa Bangata, usharika ambao una mitaa 7, na katika eneo hili ambalo tupo ni moja ya kijiji ambacho kina mitaa yetu mitatu ya ndani ya usharika huu. Na katika kijiji hiki tumepokea msiba huu wa kijana wetu Goodluck aliyeuawa na watu ambao hawajafahamika. Na katika kifo hicho kama kanisa imeendelea kututafakarisha zaidi, kwa sababu wamekuwa wakiondoka watu kwa mazingira ambayo si sawa sana. Utasikia kama ni watu kupotea, lakini baadaye kuokotwa wakiwa wameshakufa. Utasikia waliouawa. Kipindi cha nyuma tu kuna vijana wameuawa, lakini leo pia hii imetokea kwa mazingira hayo hayo ya mtu kuondolewa kwa mkono wa mwanadamu. Na sisi kama kanisa ni jambo ambalo haliingii sawa sawa, kwa sababu vifo vipo na kila mtu ataondoka kwa namna yake, lakini vifo vingine vinaleta uchungu kama wa kifo kilichosababishwa na mkono wa mwanadamu. Hatuna ushahidi wa kwamba nani kafanya haya, lakini kama kanisa na washauri, tunashauri sana watu wote waweze kukaa kwa amani na kudumisha ule ufahamu wao, kumfahamu Mungu wao, lakini kujitokeza kama watu ambao Mungu amewekeza kwao, amewatumaini. Mungu ametutumaini wanadamu, na ndio maana tuko tofauti na viumbe vingine vyote. Mungu ametazama mwanadamu akaona katikati ya mwanadamu anaweza kadumisha amani, upendo na uzao kuendelea, lakini mwanadamu anaendelea kutafuta mazingira ya uharibifu. Kwa hiyo wito wetu kama kanisa ni watu kurejea katika kufahamu Mungu na kufanya toba.
Kwa majina ni Mama Christian, kijiji cha Olgilai. Mimi kama mama, hili tukio limenigusa, limeniumiza. Ninawasihi vijana, watoto wetu, wamtafute Mungu.
Kwa sababu Biblia inasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu ya kumshinda huyu adui. Ninawasihi watoto wangu vijana wamgeukie Mungu, wamtafute Mungu ili Mungu aweze kuwaongoza vijana wasiwe tena na hii roho ya kufanya mauaji kama haya.
Kuna kuuawa na kuchinjwa, huku tunaeleza kwamba hichi ni kifo cha kuchinjwa cha marehemu Goodluck aliyezaliwa mwaka 1992. Mwaka 2022 uhai wake umeondolewa kwa hicho kinachodaiwa kwamba ni panga ambalo limekatisha uhai wake, huku jeshi la polisi likiwashikilia vijana wawili kwa mahojiano zaidi na upelelezi ukiwa unaendelea. Kutokea hapa sisi kama Global TV tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki, huku tukisema kwamba Bwana alitoa na Bwana alitwaa. Jeshi la polisi na serikali itende haki kwa kuwapata wahusika wote ili roho ya marehemu ipumzike mahali inapostahili. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas, Instagram nafahamika kama Korumba Lebabas, wakati Global TV ni Global Publishers. Unaweza kutufuatilia huko kwa ajili ya update na taarifa zaidi. Kwa heri.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.